Kusema kweli tunahitaji mashabiki kwa kiasi kikubwa sana uwanjani kwa sababu wana mchango wao mkubwa. Mchezo uliopita wa ufunguzi tumeona kwa namna ambavyo mashabiki walikuwa na support kubwa kwa timu, inawapa morali kubwa sana zaidi na zaidi. Morali waliokuwa nayo ukiongezea na ya mashabiki, maanake ni kwamba tunakuwa na jambo la umoja sote kwa pamoja kuhakikisha kwamba kombe hili linakuja nyumbani kama ambavyo tumesema. Mchezo wa kesho ni mchezo muhimu sana kwetu dhidi ya Mauritania kwa sababu ukiangalia sisi tuna alama 3, wengine wana alama moja moja. Mwingine hata kama akipata ushindi maana yake aidha atakuwa na 3 au atakuwa ana alama 4. Kwa hiyo sisi tutakuwa tayari tuna 6. Kwa hiyo bado michezo yetu, kila mchezo tunaocheza bado ni muhimu sana. Mchezo wa kesho ni muhimu, lakini michezo ya mbele pia ni muhimu. Na ndio maana mchezo wa kwanza tayari umechezwa. Changamoto ambazo zimeonekana katika baadhi ya maeneo maana yake ni kwamba zimeboreshwa kuelekea katika mchezo wa hapo kesho pamoja na michezo mingine. Lakini niendelee kuwakumbusha utaratibu wa namna ya kutumika. Kuna geti ambalo kwa sasa halitumiki, na wale ambao walifika kwenye mchezo uliopita waliona kwamba mageti ambayo yanatumika ni yapi. Geti D kwa sasa halitumiki katika mashindano haya wakati wote wa mashindano, na unaona kwa namna ambavyo utaratibu umewekwa. Kuna mageti mengine ambayo yanafunguliwa, mageti zaidi ya matatu, kuhakikisha kwamba hakuna msongamano, lakini pia wanaingia kwa utaratibu mzuri kama ambavyo ulivyowekwa.